Mungu. Hata kuna wakati unaenda kufunga upatane na Mungu na unaomba mambo fulani, Mungu anajibu, unakaa na Mungu anakuzungumzia, lakini haujawahi kumuona malaika na macho. Lakini mtu wa mwili ametokewa na malaika. Kornelio ametokewa na malaika, lakini malaika anamwambia wewe haujaokoka, wewe ni mja Mungu ndio, lakini haujaokoka. Enda kwa Peter akupatie neno kusudi upate wokovu. Oh my God. Nimesema kwamba njia ya kwanza Mungu kuzungumza na mtu ama kunena na mtu anatumia ndoto na anatumia maono. Lakini kumbuka hapa the second way ambaye Mungu anatumia hapa inatufundisha kwamba Mungu anaweza kunena na binadamu pia physically. Mungu anaweza kunena na wewe kimwili tu kawaida. Anaweza kunena na wewe kwa sababu Mungu anamtuma malaika aende kwa Kornelio. Physically Kornelio anamuona malaika na macho hivi kama mtu, anamwambia nenda kwa Peter. Yeye anatoka kikuja kwa Peter, malaika na disappear, anarudi physically. Na swali ni hili, ni kwa nini Kornelio akaone malaika physically? Na ni kwa nini Peter hasione malaika ila hasungumuze na Mungu, Roho amjalie? Hapa ndio nataka tufundishane sasa. Na pia wewe ukiwa na comment yako na ukiwa na kitu unaweza kuongezea, unaweza andika pale chini, unaweza piga simu, unaweza tuma ujumbe wako pale. Wacha turudi pale tuone ni kwa nini wacha tukaone ni kwa nini malaika anamtokea Kornelio, mtu ambaye hata hajaokoka physically, na hawezi kumtokea Peter physically, wala Peter hawezi kumwona ule malaika. Hapa ndio kuna changamoto, maana watu wengi wanafikiringi kwamba watu wote ambaye wanasema Mungu amesema, Mungu amesema, Mungu amesema, wanafikiria kwamba kuna wengine ambao wanafikiria kwamba nabii akikuja aseme Mungu amesema, Mungu amesema, wanafikiri kwamba yule nabii anakuanga anaona malaika. Watu wanafikiria kwamba kila mtu ambaye yuko katika ulimwengu wa kiroho anaweza kawaona malaika. Na leo nikuambie